Makachero kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI wamemkamata dereva mmoja wa teksi na mfanyakazi wa klabu cha burudani kuhusiana na mauaji ya raia wa Uingereza Campbell Scott mwenye umri wa miaka 58. Wawili hao wanaaminika kuwa wana habari muhimu zitakazowezesha polisi kufumbua fumbo la mauaji hayo. Mwili wa Campbell ulipatikana msituni eneo la Makongo, kaunti ya Makueni. Sasa Duncan Khaemba atupe taarifa hii.
Kundi la wachungaji lilifumania maiti ya Campbell Scott kwenye msitu siku ya Jumamosi asubuhi viungani mwa mji wa Wote, zaidi ya kilomita 140 kutoka hoteli ya JW Marriott jijini Nairobi, ambapo raia huyo wa Uingereza alistahili kuishi kwa siku 5 alizofaa kukaa humo nchini. Scott aliwasili nchini mnamo Februari 15 kuhudhuria kongamano la siku 3 lililokuwa limeandaliwa na shirika la TransUnion Africa akiwa ameandamana na mwenzake. Picha za CCTV zinaonyesha Scott mara ya mwisho aliondoka kwenye hoteli hiyo ya JW Marriott tarehe 16 Februari mwendo wa saa 5 asubuhi akielekea upande wa Westlands. Uchunguzi wa polisi umebainisha kwamba alielekea katika baa moja alikojiunga na rafikiye mmoja. Raia huyo wa Uingereza alikuwa amekutana na rafiki huyo siku hiyo ambayo alitoweka, huku uchunguzi ukibainisha kwamba baada ya kikao wawili hao waliondoka mwendo wa saa 1 jioni na kupanda taksi moja. Siku ya Jumapili polisi walifanikiwa kumtafuta dereva wa taksi hiyo na kumnasa eneo la Westlands, na sasa yeye ni miongoni mwa watu wanaosaidia polisi kwenye uchunguzi. Duru zinasimulia kwamba dereva huyo aliwapeleka makachero huko mtaani Pipeline ambako Scott na mwenziwe walishuka. Kufikia Jumapili jioni, polisi walikuwa na habari kwamba marehemu alikuwa amezuiliwa katika nyumba moja huko Pipeline na watu wasiojulikana. Maafisa walioichukua maiti yake wanasema sehemu ya mwili ilikuwa imeanza kuoza na kulikuwa na majeraha kwenye mikono yake, kumaanisha alikuwa ameteswa kabla ya kuuawa na hatimaye kutupwa kwenye msitu. Kamanda wa polisi kaunti ya Makueni Alice Kimeli amesema maiti hiyo itafanyiwa upasuaji hapo kesho katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Makueni. Duncan Khaemba, NTV.